Tunaanza na taarifa kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ametoa shukrani za dhati kwa serikali ya Misri kwa uhusiano mwema wa jadi baina yake na Kenya na kukariri kujitolea kwa serikali ya Kenya kuimarisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili. Rais amesema Kenya hupokea msaada unaohitajika kutoka kampuni za Misri kuboresha sekta ya muundo msingi katika azma yake ya kimaendeleo. Rais Kenyatta alikuwa ziarani nchini Misri kwa mazungumzo ya kirafiki na Rais Abdel Fattah El-Sisi.
Rais Uhuru Kenyatta alipokelewa na mwenyeji wake Abdel Fattah El-Sisi kwenye ikulu ya rais kwa mazungumzo ya kirafiki kuhusu mataifa hayo mawili. Rais Kenyatta akitoa shukrani kwa taifa hilo kwa kuonyesha urafiki wa dhati kwa Kenya tangu jadi na kukariri kujitolea kwa serikali ya Kenya kuboresha zaidi uhusiano. Rais pia alipongeza juhudi za taifa hilo kuhakikisha mataifa ya kanda ya pembeni mwa Afrika na Afrika Mashariki za kudumisha amani, haswa alipohudumu kama rais wa Umoja wa Afrika AU. Kwa upande wake, Rais Abdel Fattah El-Sisi alielezea furaha yake kwa uhusiano uliopo baina ya Kenya na Misri, akisema serikali yake vilevile imemakinika na kuimarisha ushirikiano huu haswa kuhusiana na malengo yaliyowekwa katika nyanja mbalimbali. Aidha, alimshukuru Rais Uhuru Kenyatta baada ya Kenya kuibuka mshindi wa kiti kisicho cha kuhudumu kwenye Baraza la Usalama kati ya mwaka 2021 na 2022, akielezea imani yake kwa Kenya kutetea maslahi ya bara Afrika kwa Umoja wa Mataifa. Kuhusu ushirikiano baina ya Kenya na Misri, rais huyo aliahidi msaada wa kitaaluma kutoka kwa taifa hilo kwa Kenya, haswa kwenye miradi mikuu ya kitaifa kama vile miundo msingi, ujenzi wa nyumba na barabara. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.